Northeast Philadelphia, a medical transport jet crashed just moments after takeoff, erupting into a fireball and
Ikiwa zimepita siku mbili baada ya ajali mbaya ya ndege iliyosababisha vifo vya takriban watu 67 jijini Washington, Marekani, ajali nyingine ya ndege imetokea Philadelphia nchini humo. Ajali hiyo imehusisha ndege ndogo aina ya Learjet 55 inayomilikiwa na kampuni ya Jet Rescue Air Ambulance, ambapo ilikuwa imebeba jumla ya watu 6 wakati ikianguka huku ikiteketea. Ndege hiyo ilisababisha nyumba kadhaa na magari kulipuka huku watu kadhaa waliokuwa chini nao wakijeruhiwa. Imeelezwa kuwa ndege hiyo ilikuwa ikimsafirisha mtoto mgonjwa, mwangalizi wa mgonjwa na wafanyakazi wanne wa ndege hiyo. Gavana wa Pennsylvania Josh Shapiro amenukuliwa akiwaambia waandishi kwamba kutakuwa na vifo na kueleza kuwa hilo ni janga jingine kwa usafiri wa anga. Vikosi vya uokoaji vilikimbilia eneo la tukio ambapo wananchi kwenye mitaa iliyosongamana walikuwa kwenye taharuki kutokana na mabaki ya ndege kusambaa, huku nyumba na magari vikiendelea kuungua. Na meya wa Philadelphia Cherelle Parker amesema bado idadi ya waliofariki au majeruhi haijafahamika, lakini akawaomba watu waombee waathirika. Ajali hiyo imetokea jirani na Roosevelt Mall, jengo la ghorofa tatu lenye maduka ambalo huwa na msongamano mkubwa wa watu. Inaelezwa kuwa ndege hiyo iliruka kutoka uwanja wa ndege wa Northeast Philadelphia majira ya saa 12 jioni ikielekea Springfield Branson National Airport, lakini muda mfupi baadaye ililipuka na kuanguka. Rais Donald Trump amenukuliwa akisema serikali yake inalishughulikia swala hilo kwa ukaribu, na mnukuu, "Ni huzuni kuona ndege ikianguka Philadelphia, maisha ya watu wasio na hatia yamepotea," alisema Trump. Mimi ni Gad Muya na hii ni Global TV.
A horrific scene tonight in Northeast Philadelphia. A medical transport jet crashed just moments after takeoff, erupting into a fireball and also catching several homes, vehicles, and businesses on fire.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.